Nĩyo nyũmba nĩ kĩ? Ya kĩ? Nyũmba ya kĩ? Nyũmba nĩ cigana? Nyũmba nĩ ĩmwe ya Gĩkũyũ namo.
Habari ya jioni mtazamaji, karibu tena hapa ni BM Daily Politics. Baada ya serikali ya William Samoei Ruto kuanza kupanga vile ambavyo itamwimpeach Deputy President Rigathi Gachagua, viongozi wa kisiasa kutoka pale Mlima Kenya wameanza kujitokeza na kupinga huo mpango ambao unataka kufanywa na serikali ya William Samoei Ruto kumwimpeach Deputy President Rigathi Gachagua na kumtoa ndani ya serikali, na badala yake Kithure Kindiki ndio amesimamishwa ili aweze kuchukua ile nafasi ya Rigathi Gachagua. Na Maina Njenga aliyekuwa kiongozi wa Mungiki hapa nchini Kenya, hatimaye wale wafuasi wake wamevunja kimya kuhusiana na huu mpango ambao unataka kufanywa na serikali ya Kenya Kwanza kumwimpeach Deputy President Rigathi Gachagua. Na kutoka kwa upande wa Maina Njenga, mtazamaji wangu, wanasema ya kwamba wanamuonya William Samoei Ruto akuwe makini sana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua, kwa sababu vile vile ambavyo anamfanyia Rigathi Gachagua ndio atamfanyia Kithure Kindiki kama ataingia kuwa deputy president wa nchi ya Kenya baada ya Rigathi Gachagua kufanyiwa impeachment. Na viongozi wa Mlima Kenya wanahisi ya kwamba William Samoei Ruto amewasaliti kwa vile ambavyo walimchangia kwa pakubwa kushinda zile kura za mwaka wa 2022 na vile ambavyo aliweza kuwa promise ya kwamba hakuna jambo ambalo litamtendekea Rigathi Gachagua chini ya utawala wake na atamlinda kutokana na jambo lolote ambalo litakuwa linafanywa kinyume na yeye. Lakini kwa hili swala la impeachment, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto amebaki kimya, ili hali kuna viongozi ambao wamekuwa wakisukuma Rigathi Gachagua afanyiwe impeachment, Rigathi Gachagua atolewe ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo mtazamaji wangu, sasa hivi mambo yanazidi kuchemka pale Mlima Kenya. Hata viongozi ambao walikuwa wanampinga Rigathi Gachagua sasa wameamua kusimama na yeye kwa sababu ni mwenzao kutoka pale Mlima Kenya, na hawawezi wakakubali atolewe tu kiolela olela, ili hali yeye amekuwa akipigania jamii ya Mlima Kenya, amekuwa akitaka jamii ya Mlima Kenya iungane. Lakini kuna viongozi wachache ambao wako kwa upande wa William Samoei Ruto hawakubaliani na ajenda za Rigathi Gachagua ama hawakubaliani na mambo ya Rigathi Gachagua, ndio manake wamejitenga na kumteua Kithure Kindiki ili akuwe kama daraja kati ya watu wa Mlima Kenya na serikali ya William Samoei Ruto. Kabla sijaendelea mtazamaji wangu, nataka tu nikupe fursa uweze kutazama huu ujumbe kutoka kwa viongozi kutoka kwa upande wa Maina Njenga kuhusiana na hili swala la impeachment ya Rigathi Gachagua.
Mpaka msiguze mlima na tayari mlima umeguza. Mimi sina mengi kiongozi, yangu ni kusema kabisa, mumepiga Gachagua, mumepiga Gachagua, karibu mnamuua. Juu kila mtu akiamuka, mimi nasikia tu anasema kuhusu vile. Ni vizuri, sijakataa. Sisi ndio tumeangamia kuliko nyinyi watu wengine wote. Kwa kila mtu anajua sisi ndio tulishikwa Nyeri that fast. Mimi nikiwa mmoja wa wenye walienda jela hiyo siku sababu ya kuhudhuria maombi. Na mimi sina shida na hiyo yote, nilimsamehea kama vile tulivyosamehea baba alipomjoin huyu mtu wa kutenga kutenga. Hiyo mambo yote imefika mwisho. Ile kitu ya maana hapa ni sisi wenyewe kujua kesho Monday, na hii John Paul ushike vizuri, kesho Monday ndio impeachment ya Deputy President Rigathi Gachagua inaanzia. Shika vizuri, kesho Monday. Sitasoma list juu so far so good, nishatumiwa hiyo list ya wenye tayari kesho ndio wanaenda kuanzia hiyo mjadala, ndio wanaenda kumtoa kwa kiti. Let me tell you one thing, kumtoa hakuna shida, kumtoa mtoto wetu, kumtoa hajatolewa Mlima Kenya. Sisi ndio alikosea kuliko nyinyi, sisi ndio alidhulumu kuliko nyinyi. Lakini nakumbuka siku ya kuapishwa, Rais muongo William Ruto alisema hivi, hakuna siku nitakubali kuona deputy wangu akiharasiwa, akipitia yale mimi niliyoyapitia. Inshallah ishakuwa. Mimi na Omoshi ni Waislamu, so ukisikia nikisema inshallah bado unajua kuna venye tunasema. Sasa kwa wenye wanaleta hiyo mjadala kesho, sikizeni hapa. Ukiona cha mwenzako chanyolewa, Jitayarishe. Kithure Kindiki, wewe ni mtoto wetu. Kithure Kindiki, umetumika vibaya. Kithure Kindiki, umewaamurisha watu wa Mlima Kenya wakuja wakusifu walivyosifu kijana wetu Ndindi Nyoro. Hakuna shida. Saizi Ndindi Nyoro haonekani mahali. Ndugu yangu, kesho pia wewe hutaonekana mahali. Mimi nawaomba watu wa mlima, mimi nawaomba Wakenya wote, tumikeni vibaya kwa hii wakati, tumikeni kabisa kwa hii wakati. Tuliingia kwa ndoa yenye haikuwa yetu, tuliingia kwa harusi yenye bwana harusi alikuwa ametafuta mpango wa kando. Hatuna shida, weka na mpango wako wa kando, hiyo tunakubali sisi, hatuna shida, tuhangaishe venye unaweza. La mwisho, namshukuru sana Mama Simba, namshukuru sana Gathoni wa Muchomba, mama yetu, mama wa mlima. Namshukuru mama Chupavu, mama aliyesimama na sisi. Wachana na kafiri wengine wanaojifanya wanafiki ati tuko na wao, lakini usiku wanaenda kwa bwana wa kando. Hatuna shida na hiyo yote. Sisi wote watu wa mlima, fukuza Gachagua ukidhani utapata malaika, utampata tu Gachagua mwingine kama huyo huyo. Tunajua ya kwamba mpango wako ilikuwa ni next year February Gachagua awe ametoka. Hiyo inaeleweka. Ndio kutoka hapo uwe.
Mtazamaji, iwapo William Samoei Ruto atakubali Rigathi Gachagua afanyiwe impeachment, hivyo ndiye atakuwa amekosa kura za Mlima Kenya pale mwaka wa 2027. Na iwapo Rigathi Gachagua atajiondoa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, inamaanisha ya kwamba sasa yeye Rigathi Gachagua ataenda kando na aanze kutengeneza chama cha kisiasa ambacho kitakuja kusimamisha president pale mwaka wa 2027, kwa sababu tayari watu wa Mlima Kenya watakuwa wamegundua vile ambavyo William Samoei Ruto atakuwa anawatreat. Hata yule ambaye ataingia pale nafasi ya Rigathi Gachagua, sio heti hata yeye yuko salama sana, hata anaweza kosa kufikisha mwaka wa 2027 atolewe na mwingine aingie. Wanasema ya kwamba ukiona cha mwenzako chanyolewa, basi chako kifanye nini? Kitie maji. Na hivyo watu wa Mlima Kenya ndio wanaendelea kufanyiwa sasa hivi vile ambavyo serikali iliyopita ya Uhuru Kenyatta ilimfanyia William Samoei Ruto, ndivyo sasa hivi William Samoei Ruto anamfanyia Rigathi Gachagua. Yaani ni kama anafanya revenge. Alimtumia tu Rigathi Gachagua pale mwaka wa 2022 ili apate kura mingi zaidi na kushinda, lakini baada ya kushinda, badala ya kurudisha shukran, sasa tena ameanza kumgeuka Rigathi Gachagua na amenyamaza wakati Rigathi Gachagua anapigwa vita vya kisiasa. Rigathi Gachagua anataka kutolewa ndani ya serikali, na huyu Rigathi Gachagua ndiye aliweza kusimama na yeye pale mwaka 2020, mpaka Rigathi Gachagua alikuwa anamtusi Uhuru Kenyatta kwa sababu ya William Samoei Ruto, akimsupport William Samoei Ruto akidhani ya kwamba watasimama na yeye mpaka 2027, lakini tayari ndoa ya kisiasa imevunjika na dalili ziko za kuonyesha ya kwamba Rigathi Gachagua ifikapo mwaka wa 2027, hata mwaka wa 2027 ni mbali, mtazamaji wangu, hatakuwa ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto. Mambo ni mawili mtazamaji wangu, either resign ama hafanyiwe impeachment. Na wale watu ambao wanampiga vita vya kisiasa wanasukuma impeachment ni watu kutoka pale Mlima Kenya. Ndio ujue ya kwamba Mlima Kenya inataka kugawanywa na William Samoei Ruto. Hakuna kabila zingine ambazo zinampiga Rigathi Gachagua, ni watu tu kutoka pale nyumbani kwao, watu wa Mlima Kenya ambao wanaona ya kwamba eti Rigathi Gachagua ameshindwa na kazi. Na ndio manake wengine wanasema ya kwamba kama Rigathi Gachagua ameshindwa na kazi, basi hata William Samoei Ruto ameshindwa na kazi. Na iwapo Rigathi Gachagua atafanyiwa impeachment, basi pia naye William Samoei Ruto atafanyiwa impeachment. Na pia viongozi wa kisiasa wamekuja kusimama nyuma ya Rigathi Gachagua wakimdefend kutokana na impeachment yoyote ambayo atakuja kufanyiwa. Na pia ground inamsupport Rigathi Gachagua ikipinga ile impeachment ambayo inataka kuundwa pale kwenye bunge la kitaifa dhidi ya Deputy President Rigathi Gachagua. Na Maina Njenga ambaye amekuwa kwa kimya kwa muda mrefu, pia na yeye wafuasi wake wametangaza msimamo yao ya kwamba wana support Rigathi Gachagua asije akafanyiwa ile impeachment.
Wanapinga jambo lolote ambalo linataka kufanywa kinyume na Rigathi Gachagua. Huu ni usaliti mkubwa ambao William Samoei Ruto atakuwa wanafanya kwa jamii ya Mlima Kenya, na hii yote ni kwa sababu Rigathi Gachagua amekuwa akitetea watu wa Mlima Kenya. Wao walichangia pakubwa ushindi wa William Samoei Ruto, na hivyo sasa hivi ndivyo William Samoei Ruto anastahili kuwa akirudisha shukran kwa kuwaletea maendeleo na kupunguza hizi tofauti za kisiasa ambazo zinashuhudiwa sasa hivi pale ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, vita ambazo zinafanywa na watu ambao wako karibu na William Samoei Ruto, wanamsukuma Rigathi Gachagua ajiondoe ndani ya hii serikali ndiposa Kithure Kindiki aweze kupata ile nafasi yake. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini kabla sijatamatisha, ningependa kukuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.